Tuesday leo kama kawaida kupitia The Throne. Sisi ni siku yetu ya kuchagua leo, tunachagua tunavyotaka kwenda, yani uhuru ni wa kwetu.
Yeah, man. Yeah.
Sisi tunafanya vile tunavyotaka kila Jumanne. Kwa hivyo na wewe pia msikilizaji, uhuru ni wa kwako. Uongeze sauti ya juu sana ama katikati ama chini kabisa.
Au party.
Yani wewe utaelewa nini ambavyo unatakiwa kufanya. Time ya The Code na tuko powered na Serengeti Lights. We light your moods.
Yeah.
We light your imagination.
Exactly.
Bana, na kivyo vyote vile. Tunaendaje? Kodi ya kwanza inatoka wapi?
Kodi ya kwanza inatoka hapa hapa nyumbani plus 255 Tanzania.
Okay.
Yeah, sisi tunakuja ku light up your imagination kama kawa, waza vitu ambavyo vitakuwa ni positive kwenye maisha yako only. Hii kodi ya kwanza inatolewa na Ben POL Mnyamwezi Ben Pize, ametoa kodi kupitia Instagram post yake ambapo leo amesema kila akiingia, yani akiangalia au akikumbuka historia ya mtoto wake mwenye umri wa miaka 9 kutokumjua Roma Mkatoliki, anaishiwa nguvu kabisa. Yani kila akikaa akikumbuka mtoto wake ana miaka 9 hamjui Roma Mkatoliki, anakuambia kila akikaa akikumbuka hiyo statement kuna namna kama anaumia hivi.
Okay.
Kwa nini? Ben POL alijikuta ametoa hiyo code ya mtoto wake wa kiume kutokumjua Roma, wakati akielezea namna gani yeye kama msanii haamini kabisa kwenye kuacha legacy duniani, kwa sababu wanachoamini kuhusu legacy ni kwamba ni mambo ya kujipa umuhimu kwa watu wengine hata ukishaondoka au ukishatangulia mbele za haki, maana yake watakuwa wanakukumbuka kwa kitu fulani.
Ndio.
So Ben POL yeye anaamini ni kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu, of which sometime hai make sense.
Yes, I.
Umenielewa? Yeye kama msanii anachoamini ni kwamba anatakiwa kutengeneza kazi au kutengeneza muziki utakaohamasisha watu, utakaotoa elimu, lakini pia kuinspire kwa vijana na vitu kama hivyo. So alivyokuwa anaongelea legacy, ndo akaja kugundua kwamba hata mtoto wake wa kiume tu mwenye miaka 9 sasa hivi hamjui Roma, ikiwa Roma bado yupo, umenielewa, anafanya bado
Miaka 9 jamani. Ni kijana mdogo sana.
mdogo.
Ana vitu vya kujua zaidi ya Roma sasa hivi.
Of course kuna watu wanawajua, lakini musically
Ana yuko no, yani inamaanisha ni kwamba kwa umri wake hapaswi kulaumiwa.
okay.
Bado ni mdogo sana, ana mambo ya shule, ana mambo ya cartoons, ana mambo ya raba yake sijui hajafanyaje na nini, noodles zake sijui hazioni na nini, mambo kibao.
Yeah. Nickelodeon.
Kumbe hadi katuni anayo mambo yake.
Yeah man, so yeah, anachomaanisha
Nasema hadi katuni yani, kwa yake sisi tulikuwa tujui katuni ni nini.
Yani vijana tusiwalaumu bana,
Kumbe wako hadi busy na katuni.
kwa hiyo tuseme ni rich kids problem.
tusiwalaumu.
Of course, kwa sababu najua kabisa kwa habari ya mtoto wa mkulima hawezi kujua katuni. What is cartoon?
Ni mazingira kakangu. Unaweza kuta kule kijijini anatumia cartoon kama kusukuma magurudumu ama kutengeneza magari ya box ama nini.
Of course.
Yani ni mazingira tu yanatofautiana.
Yeah man.
Yeah.
Okay, basi kwa hiyo ilibidi amjue Roma.
Yeye anachoamini ni kwamba kama hata mtoto wake hamjui Roma, anaamini kwamba legacy haina umuhimu pia kwa mtu.
Ni maoni yake.
Okay. Yeah.
Yupo sahihi, yupo sahihi.
Lakini Roma sasa yuko Bongo, mtoto anamjuaje? Roma yuko zake Marekani, mtoto yuko hata anaelewa vipi?
Sio wakina Nickelodeon, sio
Arudi.
Anaweza akaijua Nickelodeon kwa Marekani au Lion King kaka.
Nickelodeon, sio wako wa Bongo pia. Kaka.
Lion King. Anasema hivi Roma Roma bana, hebu rudi. Watu watoto wakujua, hebu rudi kwanza.
Watoto hawakujui.
Hawa watoto wakujua, alafu utaenda tena huko.
No, sir.
Au vibana. Sasa wakati tukiendelea ku light up your imagination, kodi zikiwa zinatambazwa vizuri na Serengeti Light mbili mbili, mwendo mbili mbili fulani hivi, baridi moto moto nini na mix katikati, kiroho safi.
Yeah. Mbili mbili. Yeah man. Yeah.
Kuna kitu kwa tunakizungumza hapa kuhusiana na mmomonyoko wa maadili.
Yeah.
Elewa neno mmong'onyoko.
Mmomonyoko.
Mmomonyoko.
Unanielewa bwana? Vijana mnamomonyokea wapi?
Unamomonyoka. Vijana?
Wananyonyomokea wapi? Wanachanganya sana.
Okay.
Na hii kodi imetolewa na Mheshimiwa Gwajima. Huyu ni waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum.
Okay. Okay.
Nanielewa vizuri?
Yeah man.
Umeshafahamu eh?
Nakuelewa vizuri.
Okay.
Yeah, nimekufahamu.
Bora maadili yavunjike kaka.
Sio kumomonyoka.
Lakini sio kumomonyoka. Kumomonyoka inakuwa inachanganya sana.
Mongonyoka ni hatari kaka.
Mheshimiwa waziri ametoa koda kwa Watanzania kupitia Instagram page yake kuhusiana na namna ya kukemea maadili mabaya.
Okay.
Okay.
Asa moja, Mheshimiwa Gwajima amesema kwamba, namnukuu, akisema tunalalamika kuhusu haja ya kukemea maadili mabaya ikiwemo mitandaoni.
Okay.
Sasa mbona watu wengi ndio tuna follow hao watu na kuzipa hizo akaunti uhai?
Yaani sisi wenyewe tunalalamika, bwana unajua maadili yamekuwa mabaya.
Yeah.
Watu wamenyomoka. Ila tukikusearch hivi, wewe ndio umefollow hiyo page ya upuuzi kabisa yeye.
Maadili mabaya.
Alafu kuna muda ndio una comment. Unanielewa?
Sasa kuna wengine waga wa comment wana share tu kile kitu, wanakutumia inbox wewe utaiona.
Anakuwekea wewe. Ndio yale mambo yale ya mchungaji, umeiona nini?
Nini?
Connection. Connection ya nani? Basi mchungaji ina noma imefutika. Wewe, kwani ni ya nani? Mchungaji, kaka, kwani hauna bado nikutumie?
Hata kuona connection ya kondoo.
Agono. Anambia bana hapana mheshimiwa hili. Niambie kwanza.
Noma.
Unanielewa? Kwa hiyo nikimalizia nasema kwamba kitaalamu waziri anatoa kodi kwamba wengi wetu ambao tunalalamika kukemea haya masuala ya kimaadili mabaya ndio watu ambao tunakuwa tuna follow hizo account, tunazipa uhai. Unanielewa kwa namna ambavyo hizo account zimekuwa zikitengeneza maudhui mabaya yenye maadili mabaya, kitu ambacho sio sawa hata kidogo. So pale ambapo una claim kwamba bana hili jambo ni baya, hakikisha pia na wewe huwezi kulifollow wala kulipa nafasi ya kulisikiliza au kulipa nafasi ya kulientertain.
Yeah.
Unanielewa? Ndio maana unakuta bana watu wabaya, lakini watu ndo marafiki zenu, watu ndo mnashinda nao, mnaishi nao, of which mnatuchanganya kisaikolojia, tukijua tunajua na wewe ndo wale
Yeah man. Naishi nao. Yeah.
Crown Media.
wale.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.